Shahidi wa 13 ambaye ni afisa wa uchunguzi kutoka Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha Ramadhani Juma amesema katika uchunguzi aliofanya alibaini Sabaya na genge lake la uhalifu walikuwa wakitumia majina bandia kwa ajili ya kuficha uhalisia wao. Shahidi katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake 6 amesema alipokea jalada la kufanya uchunguzi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021 lililofika kutoka polisi lililokuwa likichunguza kuhusiana na rushwa pamoja na matumizi mabaya ya madaraka aliyokuwa anayafanya Sabaya dhidi ya Francis Mrosso, ambapo Sabaya alikuwa akiratibu genge la kihalifu na vijana wake aliokuwa akiwaongoza walikuwa wakitumia majina hayo bandia, ambapo Sabaya alikuwa akijiita General, Sylvester Nyegu alikuwa akijiita Squilo au Kicheche, Enock Mnkeni alikuwa akijiita Digidigi, Watson Mwahomange alikuwa akijiita Malimungu, John Aweyo alikuwa akijiita Mike Wani, Nathan Msuya alikuwa akijiita Chesa, Jackson Macha alikuwa akijiita Folio B, Sadiki alikuwa akijiita Kizza Besigye. Shahidi huyo aliendelea kusema baada ya kuchunguza aliweza kubaini kuwa Sabaya na genge lake walikuwa wakitumia silaha za moto kwa maana ya bunduki, lakini pia aligundua katika hilo kundi baadhi ya vijana walikuwa na mafunzo ya kujihami na walikuwa wakitekeleza uhalifu wao katika mkoa wa Arusha, Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro kwa nyakati tofauti. Shahidi huyo alisema baada ya kubaini mtandao mzima alirudi kwa mkuu wake wa kazi mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2021 ili kumpa mrejesho wa aliyoyabaini katika uchunguzi wake na kumwomba mkuu huyo kuongezewa nguvu katika kutekeleza jambo la kazi hiyo mara moja. Na kitu kilichomfanya amwombe kuongezewa nguvu ni baada ya kubaini alikuwa akichunguza watu ambao ni hatari kwa kuwa alikuwa akitumia uhalifu wao kwa kutumia silaha za moto. Baada ya kupeleka taarifa hiyo, mkuu wake wa kazi alishtuka kuwa kazi hiyo ni ngumu na akaamua kuwasiliana na mkurugenzi wa uchunguzi wa TAKUKURU ili kuongeza nguvu, ambaye aliwatuma vijana wanne kutoka Dar es Salaam na Moshi na Ramadhani akiwa kiongozi wao. Baada ya kuongezewa nguvu hiyo, waliendelea na upelelezi wa pamoja na kuwasiliana na Mrosso ili kupata maelezo ya namna alivyokabidhi fedha hizo kwa vijana wa Sabaya, ambapo katika uchunguzi walibaini kuwa vijana wa Sabaya walimpelekea fedha hizo Sabaya aliyekuwepo katika eneo la Aimoro jijini Arusha. Wakiwa wanaendelea na uchunguzi, walipata taarifa kuwa kuna vijana wawili ambao ni miongoni mwa vijana wa genge la Sabaya wapo katika kituo cha polisi, ambapo mkuu wake wa kazi alimpa taarifa mkuu wa kituo cha polisi Kati ili waweze kuwakabidhi watuhumiwa hao, na baada ya kuwasiliana naye walielekea katika kituo hicho na kuwakuta watuhumiwa wawili ambaye ni Daniel Mbura pamoja na John Aweo. Na baada ya kufika hapo waligundua kuwa polisi walikuwa na wao wanamtafuta Sabaya na wenzake, ambapo mkuu wa polisi akaona kwa kuwa wanafanya kazi moja ni vyema waunde timu ya pamoja, ambapo katika upande wa polisi walitoka askari watatu na wao waliokuwa watano na kutimia timu ya watu 8. Baada ya kuunganisha timu hiyo waliweza kufanya mahojiano na Daniel Mbura ambaye alikiri kushiriki katika tukio moja la kupora fedha kwa mfanyabiashara wa mapazia anaitwa Hajiruni, na John alikiri alihusika katika matukio mawili, la kwanza kuomba na kupokea rushwa kwa Mrosso mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 akiwa na Sabaya, na tukio la pili alishiriki katika tukio la uporaji kwa mfanyabiashara wa mapazia Hajiruni, ambapo kupitia mahojiano hayo waliweza kubaini ni wapi Sabaya alijificha na vijana wake. Shahidi huyo aliongeza kuwa wakati wakiendelea na upelelezi walipata taarifa fiche kuwa Moshi kuna kijana aliyekuwa anajua ni wapi Sabaya na genge lake walikuwa wamejificha, hivyo askari watatu na mchunguzi mmoja wa TAKUKURU waliondoka kuelekea Moshi, na walipofika walifanikiwa kumpata huyo kijana aliyekuwa akifahamu, na baada ya kuwasiliana naye waliondoka kuelekea Dar es Salaam. Shahidi huyo aliongeza kwa kusema kuwa yeye na wengine walibaki ili kuendelea na uchunguzi, ambapo alifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na kufanya mahojiano na katibu tawala wa eneo hilo ili kuthibitisha namba ya gari la mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo alibaini namba STL 5434 ni gari inayotumiwa na mkuu wa wilaya hiyo katika shughuli zake za kila siku. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka Desemba 17, ambapo shahidi huyo ataendelea na ushahidi wake na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.